Hello, siku nyingine tena nimekuletea movie hapa itambulikayo kwa jina la Blood of the Virgins. Hii movie ni ya Kinigeria na movie inaanza kuonyesha pale ambapo kuna ufalme mmoja. Huo ufalme ulikuwa una baba, mama, binti pamoja na kijana. Na katika huo ufalme kulikuwa kuna miungu. Hiyo miungu ilikuwa inaitwa miungu bikra. Na katika hicho kijiji vile vile au katika hiyo falme kulikuwa kuna mganga wa hiyo falme. Na vile vile katika hicho kijiji mabinti pamoja na vijana wengi wao walikuwa ni bikra. Mmoja wapo alikuwa ni binti mfalme ambaye yeye alikuwa ni bikra. Tunaonyeshwa upande wa pili kuna falme nyingine ambayo hiyo falme kuna kijana ambaye huyo kijana ndio mfalme wa hiyo kingdom au ufalme, na kijana huyo alikuwa na mdogo wake ambaye yeye alikuwa na cheo cha princess. Vile vile tunarudishwa katika kile kijiji cha mara ya kwanza au ufalme ya mara ya kwanza. Tunaonyesha yule binti bikra au binti kifalme ambaye alikuwa ni bikra anatakiwa aolewe, na taarifa hiyo analetewa na mama yake na kuthibitishiwa na baba yake, na hata kijana ambaye anatakiwa amchague amuoe anatakiwa awe ni bikra vile vile. Kwa hiyo tunaonyeshwa huyu binti alikuwa na rafiki yake. Rafiki yake huyu akaenda kumpelekea hiyo taarifa. Rafiki yake alifurahi sana, wakafurahi kwa sababu ilikuwa ni taarifa nzuri, taarifa yenye baraka, wakafurahi. Sasa ikafikia kipindi cha binti kuondoka, harudi nyumbani kwao. Yule rafiki yake akamsindikiza, lakini kwa bahati mbaya akiwa msituni njiani wakatokea wavamizi, wakamvamia princess pamoja na kijakazi wake, wakaondoka naye. Wakamwacha yule rafiki yake pamoja na kijakazi mwingine. Yule rafiki yake na kijakazi wakakimbia sana kwenye ufalme kule, wakaenda kutoa taarifa kwamba princess katekwa na haonekani. Kweli maaskari wakatumwa kwenda kusearch kila sehemu, lakini hawakumkuta princess. Sasa tunaonyeshwa princess amepelekwa kwenye ile falme nyingine, na ile falme nyingine kila mwaka huwa wanatoa kafara, na kafara ambayo mizimu yao inahitaji ni kafara ya mtu ambaye ni bikra. Kwa tunaona baada ya yule princess kupelekwa katika ile falme, yeye na kijakazi wake wakatolewa kafara na wakafa wote, na kafara yao ile miungu ikaipokea. Lakini tunarudishwa huku upande wa pili, baada ya ile kafara miungu ya falme ile ambayo ni miungu bikra ilikasirika sana, kwa sababu walimchukua mtu wao na vile vile alikuwa ni bikra. Kwa hiyo miungu ile ilikasirika sana. So tunaonyeshwa baada ya ile kafara kile kijiji kikawa yaani hakina baraka tena, kikawa kuna laana. Yani baada ya ile kafara watoto wakawa wanaanguka ovyo, na mbaya zaidi yule mdogo wa yule prince akapata ugonjwa ambao haukutambulika ni ugonjwa gani. Hata mganga wa kile kijiji akawa hajajua ni ugonjwa gani na atautibuje. Lakini tunaonyesha mwisho wa siku huyu prince akawa ametokewa na mzimu wa huyu binti bikra ambaye walimtoa kafara na kumueleza kwamba mizimu ya upande wetu imekasirika sana, na hiyo mizimu ndio inafanya mambo yote haya. Kwa hiyo tunaona mwisho wa siku yule prince akaamua kufanya maamuzi, watoke pale, wafungashe kila kitu chao, waende kuomba msamaha katika ile kingdom ya upande mwingine au katika ile falme ya miungu bikra. Kwa hiyo tunaonyeshwa wakatoka pale wakaenda kwenye ile falme wakaomba msamaha na wakawa wamebeba na kafara nyingine kwa ajili ya kuomba msamaha kwa mizimu. Kwa hiyo tunaonyeshwa ile kafara ilifanyika pale, na mwisho wa siku ile miungu bikra ikawa imekubali msamaha wao na wakawa wamesamehewa pamoja na wanakijiji na ile falme, na maisha mengine yakaendelea. So usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment katika chaneli yako hii pendwa ya SD Recap Movie. Karibu tena siku nyingine. Bye.